Hii ni K News habari.
Tumekuta maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu ni mazuri. Vifaa vyote vimeshafika 100%, lakini pia upande wa CT scan imeshafungwa na kuna marekebisho madogo ambayo yanafanyika ndani ya wiki moja, na baada ya hapo itaanza sasa kufanya kazi na mafunzo kutolewa ambayo kwa kawaida yanatolewa na yule mzabuni kwa wale watumiaji ili kuweza kuitunza. Kama nilivyosema, hii ni kifaa cha gharama kubwa, kwa lazima kitumike kwa usahihi zaidi. Lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa huu mradi wa kuboresha huduma za afya, na kwa hiyo Nyanda za Juu Kusini kwa maana ya mikoa sita imeweza kupewa jumla ya fedha kama bilioni 22, na kwa sababu hiyo imetusaidia sasa kwamba tumeweza kununua hivi vifaa, na kwa hiyo matarajio ni kwamba tutaendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Ni wape hamasa kwamba sasa wanapata uhakika zaidi wa kupata huduma nzuri za matibabu, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaitegemea tu hospitali kubwa ya kanda, lakini sasa hospitali yetu ya mkoa ya rufaa na yenyewe inawekewa vifaa vya kisasa kama ambavyo tumeona. Na nitoe wito sasa kwa wananchi kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali kwa maana ya kwamba kuchangia katika huduma mbalimbali, kila mmoja kwa kadri anavyoguswa, kwa sababu gharama za matibabu kwa kweli dunia nzima ni za juu sana, na kwa hiyo serikali inafanya jitihada kubwa, lakini peke yake haiwezi. Kwa hiyo ni vizuri wananchi, kwa maana ya mtu mmoja mmoja, wafanyabiashara, wakulima, wakuu wa taasisi za kifedha, viwanda na makampuni, tujitokeze tuweze kuchangia huduma hizi za afya ili huduma za afya ziwe za uhakika kwa ajili ya kila Mtanzania katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini Nyanda za Juu Kusini yote.
Sisi kama hospitali ya rufaa mkoa Mbeya tulipewa kiasi cha bilioni 3.7 ili kuweza kukamilisha miradi hii, ambapo tulipata mradi wa kujenga nyumba ya mtumishi ambayo imeshakamilika. Vile vile kulikuwa na ukarabati wa jengo kwa ajili ya matumizi ya ICU kwa wagonjwa mahututi, na lenyewe jengo limeshakamilika na vifaa vipo na tumeshaanza kutoa huduma. Lakini vile vile kubwa zaidi kulikuwa na mradi wa radiolojia ambapo tumeweza kupatiwa CT scan yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 na digital x-ray ambavyo vyote vimeshasimikwa na tayari kwa kufanya kazi. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuimarisha miundombinu ya afya katika hospitali za rufaa za mikoa, kanda na kitaifa pamoja na wilaya na vituo vya afya ili kuweza kuendelea kudumisha huduma za afya kwa Watanzania. Nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya waje kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, ambapo sasa huduma za dharura zinapatikana, huduma za kulaza wagonjwa mahututi zinapatikana na vipimo kwa wagonjwa magonjwa mbalimbali zitakuwa zinapatikana kupitia kipimo hiki cha CT scan pamoja na digital x-ray. Hivyo sisi kama watoa huduma tunaahidi kwamba tutaendelea kuvitunza vifaa hivi na majengo haya ili viendelee kutoa huduma kwa vizazi na vizazi.
Nimefungua faili, nimehudumiwa vizuri, nimepokelewa vizuri. Kwa sasa nasubiri kuingia kwa daktari. Foleni saizi zimepungua, sio kama zamani. Usumbufu saizi umepungua kwa kiwango kikubwa sana na huduma ni nzuri. Hivyo tunawashukuru madaktari wetu, tunamshukuru na rais wetu pia kwa kutuboreshea huduma zetu.
Nimekuja muda mfupi tu, nimefanya pale mapokezi wamenipokea, nimefungua faili, mambo mengine yanaendelea, lakini huduma nafikiri sio mbaya, ni nzuri, zinaendelea vizuri kuliko hapo mwanzo.
Mwanzo kwa mfano wagonjwa wa bima hapa walikuwa wakisajiliwa hapa, ilikuwa inabidi waende kutibiwa majengo ya kule juu kule. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto kuta wengine na matatizo ya miguu, wanakuwa wanapandisha mpaka kule juu. Ila sasa hivi tunashukuru kwa sababu jengo hili limeongezwa hapa, madaktari wa bima wamehamia huku, kwa hiyo wagonjwa wanatibiwa huku hivi.
Hii ni K News habari.